Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana. Mimi sijatia sahihi mtu kunyongwa, lakini nikiletewa kesi kama hizi nitamuomba malaika wangu, inawezekana nikasaini.
Jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana, wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu. Alipotekwa huyu Muhammad, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu, aina fulani ya wazungu, lakini lilipokuja kumalizika lile swali linaweka maswali mengi zaidi, kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka, aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa, maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Labda ndiyo mambo ya kisasa kama lilivyo kamanda mambo sasa wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Watanzania walitegemea baada ya kushikwa yule aliyekuwa na wafeli wale, kesho yake wangemwona yuko mahakamani na angeweza akawataja. Lakini Watanzania walitaka kuona huyo mmiliki wa nyumba angalau akajibu, nyumba yako mtu anaingia wanakaa siku ngapi bila hata kujua walioingia kwenye nyumba yako ni nani? Hakuna majibu haya. Hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear. Sasa vitu kama hivi vinatoa dosari. Hizi dosari ndogo ndogo zinalichafua jeshi la polisi.
Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa, wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abduni, tena mweupe mzuri, kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu hati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda.
Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, huchukui hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama hao waliopotelewa watoto na familia wameumia. Mkoa wa Njombe umepata doa kubwa. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafu unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji. Ikiwezekana na katibu wa CCM hiji na nani, wote wanaondoka. Ili kusudi tufike mahali tuwe tunachukua hatua haraka. Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana. Mimi sijatia sahihi mtu kunyongwa, lakini nikiletewa kesi kama hizi nitamuomba malaika wangu, inawezekana nikasaini. Mwingine unakwenda unaua mpaka mtoto wa ndugu yako. Kwa vile hii kesi bado iko mahakamani, sitaki kuzungumza sana. Na niwaombe viongozi wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, tuendelee kuhubiri mapendo ya kweli kwa waumini wetu tunaowaongoza. Katika mambo mengine yote Njombe ni super, lakini hili limeweka doa. Tunatembea tukiwa na doa. Mtu akishauliza umetoka wapi? Nimetoka Njombe. Hata kama hajakuambia anakumbuka vile vifo vya watoto. Muone aibu kwenye hili. Na watu wa kupiga vita hili ni ninyi wenyewe. Tutawaonea bure polisi, tutahamisha, lakini tatizo liko kwenu. Saa nyingine hamtoi ushirikiano. Niombe kitendo kama hiki kisirudie tena.